Nayoyaona. Nataka nimlete Askofu Mkumbwa sasa ili atuletee ujumbe wa neno la Mungu. Toka kule Rukwa, askofu wetu Mkumbwa atuletee neno. Baada ya pale atakuja mgeni rasmi. Karibu sana askofu kwa ajili ya neno. Mungu akubariki. Tufumbe macho yetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Tunasema asante kwa sababu ya wema, fadhili zako kuu na rehema ni sababu ya kuwepo kwetu sisi leo katika viwanja hivi, na ni matokeo ya utendaji wa neno lako likaleta matunda ya kuvunwa kwa mioyo yetu, na sasa tuko mbele zako kukuadhimisha wewe na kukutukuza kwa kuwa tumeuona ukuu wako na matendo yako makuu mno ya ajabu katikati ya maisha yetu. Mtumishi wako umempa neno na anataka kulinena neno lako katikati ya mkutano huu. Namweka mikononi mwako. Mungu Roho Mtakatifu, kamtumie kadri unavyopenda kwa utimilifu wa baraka zako zote na makusudi ya mapenzi yako yote kwa ajili ya mkutano huu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru wote, tuseme amina, huku tukimpigia Bwana Yesu makofi.
Mpendwa Baba yetu Askofu Mkuu na mgeni rasmi wa maadhimisho haya, itifaki ikiwa imezingatiwa na makutano yote, miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa pamoja moja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Kwanza kabisa naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kutujalia neema na kibali siku ya leo kuwepo hapa katika maadhimisho haya makubwa ya kitaifa ya idara yetu nzuri ya watoto. Lakini pili ni kushukuru sana Baba Askofu Mkuu. Najua maadhimisho haya wewe ndiye muhusika mkuu, lakini umeninyoshea mkono kupata nafasi hii na kusimama hapa kwa ajili ya kushiriki neno la Mungu kwa kifupi. Sichukulii nafasi hiyo kwa wepesi na kushukuru sana, na ninaamini umeniombea na ninaamini Mungu atalihudumia kusanyiko lake. Wakati nimepewa nafasi hii nikakumbuka wakati ule Bwana Yesu alipoamua kwenda Yerusalemu. Kwa hiari yake mwenyewe alichagua kupanda mwanapunda na kuelekea Yerusalemu, na wamama wakatandika matawi, wakatandika vitenge, kanga na matawi, na yule punda kwa mara ya kwanza kabisa akapata heshima ya kupita juu ya vitenge na kanga za kina mama, huku akipigiwa vigelegele na kupungiwa matawi. Ukweli ni kwamba yule punda hakustahili heshima ile ya kupita juu ya vitenge vya kina mama, ila alistahili, alifanyiwa vile na alipata heshima ile kwa kazi moja tu ya kumbeba Yesu mgongoni. Punda huyo ndiye huyu aliyesimama mbele yako kushiriki nawe neno la Mungu. Sikuwa na sifa na wala sina sifa ya kusimama mbele ya makutano haya kwa ajili ya kuwa mnenaji, lakini nimepata heshima hiyo siku ya leo kwa kumbeba Yesu moyoni mwangu. Naomba tumpe Yesu makofi mengi. Kwa dakika chache sana, kwa sababu ya muda, naomba niseme nawe somo linalosema umuhimu wa ibada ya shukrani. Umuhimu wa ibada ya shukrani. Na nitaenda kusoma maandiko kutoka kitabu cha Zaburi ya 28 ule mstari wa 6 mpaka wa 7.
Zaburi sura ya 28 mstari wa 6 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, na ahimidiwe Bwana, maana ameisikia sauti ya dua yangu. Bwana ni nguvu yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Na ahimidiwe Bwana, maana ameisikia sauti ya dua yangu. Bwana ni nguvu yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, kwa wimbo wangu nitamshukuru. Nataka niongee nawe umuhimu wa ibada ya shukrani. Wapendwa watu wa Mungu tuliokusanyika hapa, kama walivyotangulia kusema wengine na kama alivyosema makamu mkurugenzi mkuu kwamba ibada hii ni lengo kubwa la kumpa Mungu shukrani na wala sio kumuinua ama kumtukuza mtu mwingine awaye yote. Kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu ni jambo lenye nguvu kubwa sana na linalogusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo katika sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God hapa nchini, lengo kubwa ni kumpa Mungu dhabihu ya shukrani. Nasema lengo kubwa ni kumpa Mungu dhabihu ya shukrani. Kuna faida kubwa ya kumshukuru Mungu kwa yale aliyotutendea, na leo nataka niongelee machache katika mengi kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza au faida ya kwanza ya kumshukuru Mungu, shukrani huonyesha tunatambua mchango wa Mungu katika maisha yetu, na jambo hili linamtukuza Mungu. Tunapomtolea Mungu sadaka ya shukrani, tunaonyesha kwamba hatua zetu zote za maisha zinatokana na Mungu, na pia yeye ndiye chanzo cha baraka zote, na wala sio akili zetu, sio ujuzi wetu, sio utajiri wetu tulionao ama kitu kingine chochote. Tumesikia historia hapa wakati makamu mkurugenzi mkuu anaisema historia kuanzia kule Igale, kuanzia kule yule Marekani alipopewa wito na Mungu akuja hapa, na kazi ilivyoanza na kazi ilivyoenea mpaka kufika hapa. Hakika Mungu ni Ebeneza. Shukrani hutusaidia kutambua yote tulionayo hayakuja kwa sababu yetu, bali ni kutoka kwa Mungu. Ukisoma Wakorinto wa pili ile sura ya 4 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishwe na Mungu atukuzwe. Tafsiri ya neno inasema haya yote ni kwa faida yenu, ili kwamba neema ile inayowafikia watu wengi zaidi na zaidi ipate kusababisha shukrani nyingi kwa utukufu wa Mungu. Na tafsiri nyingine nilisoma andiko hilo nasema, neema ya Mungu inapowafikia watu wengi zaidi, kutakuwa na shukrani kubwa na Mungu atapokea utukufu zaidi na zaidi na zaidi. Kanisa, tumpe Yesu makofi mengi ya utukufu. Naomba nikwambie leo, hakuna kitu kinachomfedhesha Mungu kama pale mtu anapofanikiwa kimaisha alafu akaanza kujisifu na kujiona amefanikiwa kwa juhudi zake mwenyewe. Hicho ni kiburi. Tunapomshukuru Mungu tunaonyesha kwamba tunamtegemea yeye na sio akili zetu wenyewe. Tumesikia hapa kutoka kwa askofu wetu Wa kwanza baba yetu na mzee wetu wa imani Emmanuel Lazaro, jinsi ambavyo kanisa hili lilikwenda na uamsho mkubwa ulitokea kutokea Mbeya kwenda Masama na hatimaye kuenea katika nchi. Tumesikia kijiti hiki akakipokea tena hayati askofu mstaafu Lanuel Manisongole. Kanisa likatengeneza taasisi, kanisa likatengeneza elimu. Lakini pia tumesikia mwaka 2008 Mungu akatupa tena baba yetu na askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Weston Mtokambali. Tumeambiwa kanisa halikimbii tena, tumeambiwa kanisa halitembei tena, sasa kanisa linapaa. Hakika sifa, heshima, adhama apewe Yesu. Ukisoma maandiko yanasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6, na kazi hizi zote anayezifanya, kuna tofauti ya kutenda kazi, lakini kazi hizi zote anayezitenda ni Mungu. Sisi ni vyombo Mungu amewatumia. Leo tumefika hapa, ni maajabu. Mimi ni chimbuko la miaka 10 ya mavuno, ndio nimeanza kuingia kwenye utumishi, lakini ndani ya miaka 10 najionea ajabu, najionea fahari kumjua Yesu, najionea furaha sana kutumika na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nilikuwa nasikia Baba Askofu tangu halmashauri kuu na hata hapa na tunaendelea, anasema lengo la maadhimisho haya, lengo la sherehe hizi ni kumpa Mungu utukufu, ni kumrudishia Mungu utukufu. Nami naungana naye. Hapa hatuko kwa ajili ya kuinua jina la mtu yoyote. Hapa hatupo kwa ajili ya kumsifu mwanadamu awaye yote. Hao wote waliofanya tunatambua michango yao, lakini nataka nikwambie wao ni vyombo, lakini aliyetenda haya yote ni Bwana Yesu, naye ndiye anayestahili kupewa heshima, adhama na utukufu. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Palikuwa na marafiki wawili. Hawa marafiki walikuwa wanapendana sana, panya pamoja na tembo. Siku moja wakiwa wanatembea, walifika mahali wakakuta kuna mto. Ili waweze kwenda ng'ambo ya pili, kulikuwa kuna kivuko cha daraja la mbao na kamba. Na lile daraja lilikuwa lina mbao zimeachia uwazi, kwa hiyo panya asingeweza kuvuka. Kwa hiyo panya akasononeka na akajua safari yake na rafiki yake imeishia pale. Lakini tembo alipomwangalia akamwambia, Swaiba, vipi? Mbona umenyong'onyea? Akasema, sasa mimi nadhani mimi na wewe tunaishia hapa, wewe vuka mimi nibaki. Akamwambia, kwa nini? Akamwambia, si unaona kivuko hichi tavukaje? Tembo akamwambia panya, usijali, tutavuka. Panda mgongoni mwangu twende. Kwa panya akapanda mgongoni mwa tembo na wakaanza kuvuka kile kivuko. Wakiwa wanazidi kwenda na wanasogea katikati, lile daraja likaanza kuyumba na linaanza kunuunika kama linakatika. Panya akamwambia tembo, sina hakika kama tutavuka salama. Unaona daraja linataka kuvunjika. Tembo akamwambia, usijali, tutavuka tu salama, we tulia hapo mgongoni. Na kwa neema ya Mungu walivuka salama. Walipofika ng'ambo ya pili, panya akamwambia tembo, kumbe sisi ni wazito sana. Tembo akamwambia, kwa nini? Akasema, si unaona tulivyokuwa tunalitingisha daraja, yaani libaki kidogo livunjike kwa uzito wetu. Haya ndiyo yanayotokea Tanzania Assemblies of God. Tumepanda juu ya mgongo wa mwanaume anaitwa Yesu.
Na mambo yote yametokea, tunaweza tukadhani ni kwa juhudi zetu na nguvu zetu, lakini nataka niwaambie, pasipo Yesu tusingeweza lolote. Aliyefanya haya na atakayefanya haya ni Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi na vigeregere kwa Yesu. Jambo la pili napenda kumalizia, shukrani hutusaidia kumuona Mungu katika maisha yetu na huduma zetu. Shukrani hufungua macho yetu ya kiroho. Kadiri tunavyomshukuru ndivyo anavyoona, ndivyo tunavyoona akifanya kazi ndani na karibu sana. Shukrani hutusaidia kuhisi uwepo wa Mungu, utunzaji wake binafsi na wakati mkamilifu. Ukisoma Yakobo 1:16-17, ndugu zangu wapenzi, msidanganyike, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kigeugeu. Kanisa hili tumesikia walianza huko Igale. Sisi tunapata historia tu kwamba kizazi hiki huko nyuma Mungu alitembea na baba zetu, walikuwa wanaabudu chini ya miti, walikuwa wanaabudu madarasani, lakini pia msomi mkubwa katika makanisa yetu walikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi ama nesi. Lakini siku zilivyozidi kwenda tunaona maajabu. Mungu anazidi kulibariki kanisa lake. Mungu anazidi kuliinua kanisa lake. Mungu anawabariki washirika wa kanisa la TAG. Leo wako madaktari, wako maprofesa, wako mawaziri, wako wakuu mbalimbali. Mungu amebariki wafanyabiashara wakubwa. Leo kanisa hili linajenga makanisa makubwa. Tumetoka kuabudu chini ya miti na kwenye mabanda na kwenye shule. Wapendwa, tumpe Mungu makofi mengi. Shukrani inatuonyesha kuuona wema wa Mungu. Tunaona maaskofu wetu walikuwa wanatembea na baiskeli ya Phoenix. Mimi nilisikia ushuhuda wa Baba Mtoka Mbali, alimwalika makamu askofu mkuu Muiche kuhubiri kanisani kwake. Usafiri pekee aliyekuwa anambebea ni baiskeli. Lakini leo ni ajabu, majimbo 71, kila askofu ana gari. Tena sio magari ya kawaida. Jamani, mpeni Mungu makofi ya shukrani. Leo ni ajabu, waangalizi wote nchi nzima wanatembea na pikipiki za gharama. Leo ni ajabu, makatibu wote wanatembea na pikipiki za gharama. Leo ni ajabu, tumejenga vyuo vya kupanda makanisa nchi nzima, majimbo 71. Yesu na ashukuriwe. Ndio maana tuko hapa kumwambia Mungu kwa safari ya miaka 85 anastahili kupewa utukufu. Naamini miaka mingine 5 ijayo hapata tosha mahali hapa. Nasema hapata tosha mahali hapa. Jamani, amina. Shukrani pia ni mapenzi ya Mungu. Wathesalonike 5:18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ndio maana TAG imesema kila baada ya miaka 5 tutakuwa na maadhimisho. Jambo hili Mungu analifurahia sana, na sio jambo la kushangaza kuona Mungu anaendelea kulibariki kanisa hili. Tusiwe kama wale wakoma, wale 10 walioponywa na wale 9 waliondoka zao, na yule mmoja alirudi kwa Yesu. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu? Ila mgeni huyu akamwambia, inuka, enda zako, imani yako imekuponya. Mungu anapenda shukrani. Hawa watu wameponywa wakatakasika, lakini hawakurudi kumshukuru Mungu. Nashukuru kanisa la TAG ndio ule mkoma mmoja aliyerudi kumwambia Yesu asante. Na tumekuja hapa kumwambia Yesu asante. Na kitu cha ajabu kilichotokea, Wale wakoma 9 waliishia kutakasika, lakini huyu mmoja aliporudisha shukrani akapata muujiza wa pili, akaambiwa imani yako imekuokoa. Alitakasika lakini akaokolewa. Nami natabiri leo kwa shukrani ya miaka 85, TAG mtabarikiwa sana, TAG mtainuliwa sana, TAG mtafanikiwa sana, TAG mtaongezeka sana. Haleluya! Shukrani, shukrani. Sababu nyingine ya nne, shukrani huongeza imani. Shukrani inaongeza imani. Kuweka rekodi ya uaminifu wa Mungu wa mambo anayoyatenda zamani ni kichocheo cha imani tunapokabiliana na mambo mapya, mambo magumu. Ashukuriwe Mungu, tumepata maelekezo tuandike vitabu na majarida haya ya shukrani, ya kanisa, ya section, ya jimbo na idara. Mambo haya tutakapokuwa tukiyasoma na tukaangalia kile kitabu cha historia ya kanisa, yanatupa kumbukumbu ya jinsi ambavyo Mungu ametufanyia, na yale mambo yanatupa ujasiri, yale mambo yanatupa imani, yale mambo yatatusaidia kukabiliana na changamoto zilizoko mbele yetu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ndio. Siku moja nimalizie hapa sasa, sababu ukikaa mbele ya mfalme pia weka kisu kooni. Kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Kelvin. Huyu Kelvin alikwenda kwenye mji fulani. Huo mji palikuwa na mcheza sarakasi mmoja mashuhuri ambaye alikuwa anacheza sarakasi ya kutembea juu ya kamba, na akatangaza matangazo yake kwamba siku fulani, tarehe fulani atakuwa kwenye mji huo kwa ajili ya michezo ya sarakasi. Watu walihamasika, wakamsubiria kwa hamu. Wakati ukafika, akachukua kamba akaifunga kwenye gorofa moja, akavuka mpaka upande wa pili akafunga gorofa jingine. Na unajua magorofa hayo wenzetu yameenda juu gorofa 35, yameenda juu gorofa 40. Kwa hiyo ilikuwa ni marefu sana. Kwa hiyo ikafungwa ile kamba, watu wengi wakiwa wamekusanyika mahali kama hapa. Yule bwana alipofika juu ya gorofa moja, amesimama ili atembee juu ya ile kamba kuvuka upande wa pili wa gorofa, akauliza swali, nyinyi watu mmekuja hapa, mmekusanyika, mmekuja kufanya nini? Wale watu wakashangilia wakasema, tumekuja kutazama mtu akitembea juu ya kamba. Akawauliza, na nyinyi mnaamini kwamba kweli mimi naweza kupita juu ya kamba? Wakasema ndiyo, tunaamini. Akasema, naomba niwaulize mara ya pili, ni kweli mnaamini kwamba mimi naweza kupita juu ya kamba hata mkaja hapa kunitazama? Wakasema ndiyo, hakika tunaamini. Akasema, kama kweli mnaamini, naomba mtu mmoja kutoka kwenu aje ili nimbebe nipite naye juu ya kamba. Aliposema maneno hayo, watu wote wakaangalia chini. Akasema, si mlisema mnaniamini? Kama kweli kuna mtu anaamini, naomba aje nimbebe tuvuke naye. Watu wote wakanyamaza. Ndipo akajitokeza huyu kijana Kelvin, alikuwa katikati ya mkusanyiko, akanyanyua mkono wake akasema, nileteeni huyo kijana hapa. Kelvin akapelekwa. Watu wote wakaacha kusisimka na mcheza sarakasi, wakaanza kujiuliza, huyu kijana ujasiri wake ameutoa wapi? Yule kijana akafika, akabebwa na yule baba akiwa ametulia kabisa kwenye mikono yake. Watu wote wanashangaa. Baba akaanza kupita juu ya kamba taratibu taratibu, katikati kamba inacheza, lakini yule mtoto Kelvin hana mashaka, ametulia kabisa.
Mungu saidia, wakavuka upande wa pili. Watu wote wakapiga kelele za shangwe, wakawa wanamfurahia yule kijana. Mtu maarufu hakuwa tena yule baba anayecheza sarakasi aliyepita juu ya kamba. Mtu maarufu alikuwa ni yule kijana Kelvin. Lakini pamoja na wengine kushangilia, wako watu watafiti walitamani kujua ujasiri wa huyu mtoto umetokana na nini. Wakaanza kufuatilia kujua ujasiri wake unatokana na nini. Walipomfuatilia kwa umakini, wakagundua kumbe yule baba anayecheza sarakasi ni baba yake mzazi, na tayari alishambeba kwenye mji fulani, tayari alishavuka naye kwenye mji mwingine, sio mara moja wala mara mbili. Kwa Kelvin anamtambua baba yake kwamba baba yangu anaweza kunivusha. Wapendwa, hivi tunavyoangalia historia tunakuwa kama Kelvin. Mungu ni baba yetu, Mungu ni baba yetu. Jamani, haleluya! Sasa tunavuka ng'ambo ya pili, miaka 85 tunaenda miaka 13 ya moto wa uamsho. Tukiangalia nyuma tunajua kwenye ule mji miaka 10 ya mavuno yeye alituvusha na Tanzania, Yesu akaokoka. Na niko hapa kusema miaka 13 moto utawaka. Wanataka hawataki, moto utawaka. Piga kelele za shangwe, piga kelele za shangwe, piga kelele za shangwe. Tuna uhakika na baba yetu aliyetutetea tangu tulikotoka, aliyetutetea kwa Lazaro, aliyetutetea kwa Mwanisongole, anayetutetea kwa mtoka mbali, atatutetea. Yeye ni jana, yeye ni leo, yeye ni milele, habadiliki. TAG, mikono yetu na maisha yetu yako mahali salama. Yesu ni kiongozi hodari. Hiki chombo kimeshikwa na Yesu mwenyewe. Nasema chombo cha TAG kimeshikwa na Yesu mwenyewe. Haijalishi upepo wa mvisho njiani, ng'ambo ya pili tutavuka. Piga kelele za shangwe kwa mwanaume anaitwa Yesu. Haleluya. Nampenda Jonathan anasema, namjua Mungu, iwe kwa mengi ama kwa machache, hakuna itakayomzuia Mungu kuokoa. TAG tunamjua Mungu. Nasema TAG tunamjua Mungu. Hata leo tupo kwa sababu tunaye Mungu wapendwa. Wana wa TAG tunaye Mungu wapendwa. Mwambie mwenzako TAG hatoki mtu. Mwambie mwenzako TAG hatoki mtu. Tena mwambie achana na mipango ya kuiga chumvi na maji. TAG ndio mahali penyewe. Leo kwa maelezo ya makamu wa mkurugenzi mkuu ndio nimeielewa TAG tena. Nasema nimeielewa tena TAG kwamba misingi yake ilijengwa kwenye shule ya maandiko na wanafunzi, naita Sunday School. Tukaanzisha vyuo kwamba TAG hatujajengwa kwenye misingi ya miujiza, ila tunaamini habari ya miujiza. Hatujajengwa kwenye misingi ya uponyaji, ila tunaamini habari ya uponyaji. TAG hatujajengwa kwenye misingi ya baraka, tunaamini habari ya baraka. Tanzania Assemblies of God tumejengwa kwenye misingi ya neno la Mungu, na ndani ya neno la Bwana iko miujiza, iko baraka, siko uponyaji, uko ushindi, uko ushindi. Piga kelele za shangwe, piga kelele za shangwe, piga kelele za shangwe. Wanaotumia maji wamefilisika. Yesu nilimuona kama mwizi wa mbao. Yesu niliona kama nabii na mtume, na nimefundishwa audhu billahi minashaitani rajim, kul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lakini leo nasimama mbele yako, naitangazia dunia nzima isikie, duniani kote, duniani kote, hayupo Mungu kama Yesu. Hayupo Mungu kama Yesu.
Haleluya! Haleluya! Nisikie nikwambie, maandiko yanasema nasi twajua mwana wa Adamu amekwisha kuja, naye ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake. Yeye aliye wa kweli, yani ndani yake Yesu Kristo, huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Sema yu hai leo. Sema yu hai leo. Sema yu hai leo. Nashangaa wewe uliokaa wakati watu wanamuinua mfalme wao. Nashangaa wewe uliokaa wakati watu wanamsifu mfalme wao. Nashangaa, piga shangwe kwa Yesu. Sasa ukiwa umesimama hapo hapo, nilipoenda kufunga, ukiwa umesimama hapo hapo, nina mambo mengi lakini nihitimishe kwa kusema hivi. Shukrani ni ushuhuda. Tunapomshukuru Mungu kwa uwazi na kukiri kile alichofanya, tunatangaza Mungu wa kibinafsi anayejali kwa ulimwengu unaotuzunguka. Tunaonyesha kwamba kuridhika na amani haitokani na tulichonacho, bali yule tuliye naye tunayemjua. Zaburi 105 anasema, mshukuruni Bwana, tangazeni ukuu wake, ulimwengu wote ujue alichofanya. Sio Mbeya, ulimwengu ujue alichofanya. Ndio maana tumesikia alifanya kile, amejenga vyuo vya Biblia, amejenga hichi. Tunauambia ulimwengu yale Yesu amefanya. Tunauambia ulimwengu yale Yesu amefanya. Tunauambia. Sema mshukuruni Mungu. Sema mshukuruni Mungu. Tangazeni ukuu wake. Niko hapa kukuambia Yesu ni mkuu kuliko miungu yote. Sikiliza wewe. Sikiliza wewe. Mimi nimecheza karate, au sio bwana? Sasa kwenye karate tulikuwa tunapenda picha za ngumi. Alafu kwenye picha za ngumi tulikuwa tunasema Sterling ya uwawi. Picha ukiona Sterling kafa, hiyo picha feki. Sasa nisikilize. Waanzilishi wa dini zote na madhehebu yote unayojua duniani, waanzilishi wake ndio masterling. Na hao masterling wao wote wako kaburini mpaka leo. Ni mifupa mpaka leo. Lakini picha la Kikristo, nasema picha la Kikristo, Sterling wetu Yesu walimkamata, wakamsulubisha, wakamzika. Siku ya tatu akafufuka, akafufuka, akafufuka. Yes. Hatuhubiri marehemu sisi, hatumhubiri marehemu. Yesu yuko hai, Yesu yuko hai. Sasa la mwisho, shukrani inaleta ongezeko katika maisha yetu na huduma. Mungu ambariki Baba Askofu kwa hili jambo. Kila nikiangalia, nilikuwepo maadhimisho ya miaka 70 yale ya Mbeya 75, nikaenda ya 80 Arusha. Tulipofika Arusha tuliona maajabu tofauti na 75. Sasa hivi ya 85 tunaona maajabu. Ya 90 itakuwa balaa. Na tabiri ya 90 itakuwa balaa. Na tabiri ya 90 itakuwa balaa. Katibu wa kanda, Tutakuja kwenye maadhimisho hapa, sio na Land Cruiser, tutatembea na chopa katika jina la Bwana. Sio dhambi kutembea na chopa wewe. Wanasiasa wanaenda kwenye mikutano wanapaki helikopta, sisi tutatembea nazo. Injili mtaa kwa mtaa, kijiwe kwa kijiwe, kona kwa kona. Haleluya! Kila tunapofanya maadhimisho tunaona kuongezeka zaidi, kuimarika zaidi. Na hii ndio shukrani. Yeremia 30:19 anasema, tena kwao itasikiwa, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao. Mwambie mwenzako, sauti ya wanaochangamka. Leo ni ya watu waliochangamka hapa. Anasema tena kwao, kwetu TAG, itasikiwa sauti ya shukrani na sauti ya wachangamkao. Nami Mungu sasa, tukionyesha shukrani, tukionyesha kuchangamka, leo akisikia anasema nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Leo nataka asikie sauti za shukrani, sauti za watu waliochangamka. Yeye atatuzidisha. Natabiri ukaongezeke kwa jina la Bwana. TAG ukazidishwe kwa jina la Bwana. TAG ukazidishwe kwa jina la Bwana. TAG ukazidishwe kwa jina la Bwana. Utaongezeka kiuchumi, utaongezeka kimaisha, utaongezeka kiroho. Tumpe Bwana sifa za shangwe. Hatutakuwa wanyonge tena. TAG sio wanyonge tena. Wewe hujui kama kuna mtu, kama kuna dini basi ya kujivunia, kama kuna kujivunia dini basi. Mwambie mwenzako kama kuna dini ya kujivunia. Kama ipo mwambie kama ipo. Hamna dini kama TAG. Tembea kifua mbele mwana TAG. Tembea kifua mbele mwana TAG. Tembea kifua mbele mwana TAG. Yesu anaongoza msukani. Kamkabidhi kamanda Dr. Mtokambali. Na wako makamanda wa jimbo hawatakuangusha. Na wako makamanda wa section hawatakuangusha. Na wachungaji wako hawatakuangusha. Nasema TAG sio mnyonge tena. Nasema wewe sio mnyonge tena. Uko tayari kumpa Mungu sifa? Uko tayari kumpa Mungu shukrani? Mwambie mwenzako umeshachangamka. Naenda kuhesabu hadi 3. Yaani usilale, mwambie usinibane bane. Atumsifu mchungaji, atumsifu mwanadamu. Niliona juzi Dar es Salaam mvua inanyesha, watu walimsifu Mungu kwenye tope, walimsifu Mungu kwenye maji, hawakujali. Leo ni zaidi hapa, mpaka pachimbike hapa. Uko tayari?